To wait in silence, kungoja kwenye kimya. Unaweza kungoja kwenye kimya cha umaskini na unasubiri umaskini huu utaisha lini, lakini subiri kwenye kimya cha umaskini. Inauma. Unataka kufanya kitu hauwezi kufanya kwa sababu huna, lakini subiri kwenye hicho kimya. Wewe unaondoka kwenye biashara yako na manunguniko tu. Usinungunike kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye familia ulikooa, ulikoolewa, kwenye ofisi unayofanya kazi. Acha kunungunika, subiri kwenye kimya, ngoja kwenye kimya. Mungu hajawahi kumwacha mtu aliyengoja kwenye kimya hata siku moja. Sema amina, halafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Sasa nitazungumza juu ya wanawake wachache ambao nimewaangalia mimi binafsi, pata tu neema ya kufanya overview ya kuangalia wachache ambao wamewahi kusubiri katika kimya, wamengoja katika kimya, wengine kimya cha umaskini kungoja. Waliongoja kwenye kimya cha umaskini na wakawa miongoni mwa watu walioweza kufanya mambo mazuri. Wapendwa watu wa Mungu, mnaonaga wakina mama ambao wamebeba beseni kichwani, nusu lina matembele, nusu lina miogo, nusu sijui lina mchicha, nusu lina machungwa, wanatembeza huko barabarani. Kwenye lile beseni kuna watoto wanakula, kuna watoto wanaishi, kuna watoto wanasoma shule, kuna watoto wanaenda mpaka chuo kikuu. Na mimi ninawaomba hapa, hata kama hauhitaji kitu, ukikutana na mwanamke wa namna hii, haununui kwa sababu unahitaji, nunua kwa sababu unamsapoti. Hayo makofi hayatoshi, kwa sababu huyu mama anasubiri, anangoja kwenye kimya cha umaskini. Na hakuna kitu kibaya kama kungoja kwenye kimya cha umaskini. Niambie mimi, nilimuona mama yangu akisubiri kwenye kimya cha umaskini. Leo namtambulisha hapa, dunia nzima wanamuona, mataifa 152. Lakini alisubiri kwenye kimya cha umaskini kwa kiwango cha hali ya juu. Mvua ilikuwa ikinyesha, maji yanaingia kwenye nyumba yetu, sufuria, mwiko na vyakula tunaenda kuvichukua kilomita 5 kutoka nyumbani kwetu. Hivyo nyumba ya udongo, kusubiri kwenye kimya. Nilimwona mama yangu akilia, anawasha jiko, alafu anaangalia taabu alionayo. Tuko 7, analia mpaka jiko la kuni linazimika kwa machozi. Anasubiri kwenye kimya. Hakututupa, hakututafutia anko. Alisubiri kwenye kimya. Nikawa ninaenda kusoma Tanga. Nilikuwa na uwezo mkubwa lakini sikufanikiwa kuchaguliwa. Zamani tulikuwa tunafaulu lakini hakuna shule. Hizi shule za juzi mnazoenda watu wengi kwenda form 4 karibu wote shule za kata. Hiyo ni akili ya Lowassa. Na Mungu ambariki sana Mheshimiwa Lowassa na uzao wake. Ameiokoa Tanzania kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo sikuchaguliwa, nilikaa nyumbani. Na baadaye nikajipeleka shule Tanga kwenda kusoma. Sina mtu wa kunilipia ada. Nimepiga shule, nimepiga simu Tanga, nimejieleza mimi ndio mzazi wa Eliona, mpokeeni, nitakuja kulipa ada baadaye. Kungoja kwenye kimya cha umaskini. Alafu wakati wa likizo nafanya vibarua na kuja nyumbani. Nakumbuka nilipofika nyumbani, naondoka, namwambia mama naondoka, nahitaji hiki, kuna madaftari, sio kuna kitu gani, sio kuna kitu gani, kuna kitu gani. Mamangu ananitizama tu, ananiambia umemaliza? Akaniambia njiwera, nisubiri. Akaenda hapo mgombani akachukua majani ya kahawa, akaniambia mwanangu, haya ni majani ya kahawa, nenda shule, kwenda unaenda. Ili mradi nimeshatwanga mbege, nimeshauza ulezi, nimepata hela ya nauli, Wewe shule unarudi, mama hapana, mama utakwenda shule. Anachukua majani ya kahawa, ananiambia ningekuwa na fedha mwanangu ningekupa, lakini nakupa haya majani ya kahawa, utaenda nayo, Mungu atayageuza kuwa fedha huko unakokwenda. Nenda kasome. Natoka Kilimanjaro naenda Tanga. Sasa nikiangalia ni majani ya kahawa, sina chakula, sina hivyo, nenda shule. Ninaondoka naenda shule, nageuka nyuma, namwangalia mama, ananiambia nenda, enda. Nalia na yeye ananililia. Nina nauli tu ya kufika hapo na kukwenda, sina hata tena, nauli yenyewe haitoshi tena, mpaka ukaanze kubangaiza na konda. Kusubiri kwenye kimya cha umaskini. Nikiwa naenda huko njiani nasema, Mungu, nina akili, ningependa kusoma, lakini sina uwezo wa mtu wa kunisomesha. Mama yangu ananipa majani ya kahawa, mara wa kahawa, majani ya kahawa. Nikiwa njiani naambia Mungu, siku nikija kupata mahali pa kusimama, na najua utanipa mahali pa kusimama, nitawasaidia wale waliokosa ada kama mimi ili waweze kwenda shule. Mama, uje hapa nikushike mkono kwanza. Wewe ni mwanamke wa kwanza, Magdalene wetu wa kwanza leo. Hakujua kama atakuja kupata mchungaji au mtoto wake atakuja kuwa mchungaji. Hai kama Mungu akutie nguvu sana mama. Tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Huyu ndio huyo mama wa majani ya kahawa. Akaniambia Mungu atageuza hayo majani ya kahawa yawe fedha. How to wait in silence kwenye umaskini uliokithiri. Baada ya kusubiri katika kimya, nataka nikutie moyo, ipo siku ya Bwana. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema amina? Wangempigia Bwana makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Ipo siku ya Bwana, kusubiri katika kimya. Wapendwa, kuna hoja ya kifalsafa, ya falsafa ya uchumi. Falsafa ya uchumi. Wanaume wawili Petro na Yohana walienda kaburini, alafu wakaondoka wakaenda nyumbani. Walikosa kungoja kwa kimya. Walienda na habari ya sanda, walienda na habari ya leso. Ndicho wanachoeleza, hawajui habari nyingine. Lakini mwanamke Mariamu Magdalena alibaki pale. Nataka kuzungumza nini asubuhi ya leo? Walikuja mbio sana kufika kaburini, lakini pia wakaondoka mbio. Mimi nataka nikutie moyo ya kwamba usiogope watu wanaokuja mbio kifedha, wanaokuja mbio kiuchumi, wanaokuja mbio wakakuovertake. Usiogope. Wewe bakia pale kwenye imani, bakia kwenye maono ya kwako, bakia pale. Wako wapo watu wachache wanaosema amina pamoja na mimi? Wapo watu wanaoweza kuja mbio, na wakati mwingine unaweza ukaona watu wanakuja mbio, wanakuja mbio kihuduma wanapanda, sijui kwenye karama wanapanda, unaona wanakuja mbio. Wewe ni Mariamu Magdalena, subiri pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina, halafu ungempigia Bwana makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie, sema amina. Nataka kusema nini hapa? Nataka kusema hivi, kimya, kimya, kwenye kimya cha mauti, kwenye kimya cha mambo yako hayaendi. Umeombea mtoto kimya, habadiliki, ndio kwanza amezidi kuongeza bangi hatua kwa hatua. Umejaribu kufanya kila kitu kiende, lakini mambo yako kimya. Ule wimbo unaosema You Raise Me Up ni wimbo unaotokana na theolojia ya kitabu hiki cha Mariamu. Ni habari ya Mariamu aliyesimama kimya nje ya kaburi. Petro pamoja na Yohana wameshaondoka, lakini Mariamu alisubiri kimya, to wait, to wait in silence kwenye makaburi, ametulia kimya. Wale Wakaondoka. Nataka kusema nini? Usiondoke kwenye chimbo lako kirahisi. Yaani hii ndiyo theolojia ya, yaani hii ndio Kiswahili cha hapa Kijitonyama kwa Alimaua. Una chimbo, usiondoke. Hata kama unaona hakuna kitu, bakia pale pale kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Usiondoke kwenye chimbo lako, mama mambo. Usiondoke kwenye chimbo lako kirahisi. Bakia pale kwenye chimbo mpaka kieleweke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unajua kuna watu wanaanza biashara wanaacha, wanaanza hiki wanaacha, wanafanya hiki wanaacha. Wait in silence. Subiri kwenye kimya mpaka Mungu akuonekanie na umuone Bwana kwenye kazi ya mikono yako. Sasa mbona ufungi duka? Mbona uondoki kwa huyo mwanaume anayekunyanyasa namna hii? Mbona usitupe hawa watoto? Subiri kwenye kimya. Hawa watoto watakuwa wachungaji kesho, watakao hubiri kama mama yangu. Mama yangu alishaambiwa ondoka, tupa watoto. Bibi yangu akamwambia Juliana wanaweke visopo mke kukana wanao rwane kurosana wanao. Watoto hawatupwi, kana watoto. Wenzake walitupaga. Tunao wamama wengi majirani zetu walitupaga. Tulikuwa karibu na Mombasa. Mamangu alishatoka paka nguo za kupelekwa Mombasa, aende Mombasa, lakini akabaki. Na kwa sababu alibaki akwenda Mombasa, ndio mhubiri wa leo, na mtasubiri mpaka nimalize kuhubiri. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili, waambie subiri kwenye kimya. Unajua kuna wakati ambao mbingu zinanyamaza kimya. Watu wanakuambia ondoka huko kwa huyo mwanaume, tupa hawa watoto, sijui ondoka kwenye hiyo biashara, ondoka kwenye hiyo ofisi, mbona umekaa hapo muda mrefu, mbona hakuna kitu. Mariam alibaki kimya kwenye kaburi, kwenye kaburi hakuna chochote. There is no hope, but I have to stay. I will wait until mpaka Mungu utakaposema na mimi katika kimya hiki. Wengine mkija hapa mkiombewa kimya, mmeshaenda kuhangaika mara kwa manabii, mara kwa mitume, mara ubatizo wa bendera, mara ubatizo wa, mara kanyaga mafuta, mara keki ya upako, mara sabuni za upako, mara ni umesubiri. Ngoja nikuambie kitu ambacho hujawahi kuelewa. Theologically, ukiona umeomba alafu kukawa na kimya kibiblia, kitheolojia, Mungu yuko kazini, God at work. Utashangilia zaidi baadaye. Lakini nataka nikuambie, ukiona kila kitu kimenyamaza kimya, yani hakuna biashara inayokwenda, hakuna faida inayokwenda, hakuna kitu kinachokwenda, kila kitu kimenyamaza kimya. Ukishaona kimya, ndio gari ya Mungu sasa. Yaani usafiri wa Mungu, bodaboda, bajaji, gari, ndege ya Mungu kumjilia mtu, anapitiaga kwenye kimya. Balaa ni kwamba anapokuja kwenye kile kimya cha muda mrefu, bila majibu, bila furaha, bila amani, yani anasema nimeshaomba, nimeshangaika, sioni chochote. Akija kwenye kimya anakuta na ngoma ilishaondokaga, ilishahamaga siku nyingi pale, hayupo tena yule mtu. Unasema mchungaji, unasema nini? Petro, kuna watu ambao wana roho ya Petro na roho ya Yohana, wanaondoka kirahisi mahali ulipo. Usije ukaondoka. Biblia inasema shika sana ulichonacho, asije mwovu akaitoa taji yako. Watu wanaondoka kirahisi tu. Kwenye kazi anaondoka kirahisi, ofisini anaondoka kirahisi, kwenye ndoa anaondoka kirahisi, kwenye familia anaondoka kwenye mahusiano anaondoka. Yani hivyo, yani kule kwetu kuna wanawake wanaitwa mka safari, yani ni mtu wa safari. Hebu punga mkono pamoja nami. Yaani ni mtu wa safari, begi lake limefungwa saa zote, kwa sababu saa yote ngoma itaondoka. Yaani saa yote tu. Yaani yuko ni one kick kuliko bodaboda. Hahitaji kupiga mara mbili, ni one kick go. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Do you have stamina? Sasa kiuchumi, nisikilize sawa sawa. Kiuchumi. Economic theology, kusubiri Kwenye kimya ni wakati Eliya alikuwa anaomba, akamwambia mtumishi wake, hebu nenda kwanza. Eliya alikuwa anaomba kwenye pango, akaomba, alafu akasikia kelele za radi na moto akiwa mle pangoni, akatoka. Biblia inasema lakini Mungu hakuwa kwenye kelele ile ya moto. Katokea tetemeko, Eliya akatoka akasema Mungu hakuwepo kwenye hilo tetemeko. Lakini baadaye sauti ya kimya kwenye silence, Mungu alikuwepo mle, akamwambia Eliya, rudi, nenda Dameski, rudi katika njia ya jangwa, rudi. Akampa maelekezo ya kumpaka na Elisha mafuta. Sasa Eliya amekwenda kuomba mlimani na anamwambia mtumishi wake, nenda upande wa mashariki ukaangalie kama kuna dalili za mvua kunyesha. Yule mtumishi akaenda akaangalia, ana macho ya Petro na Yohana. Akarudi akamwambia hamna kitu, hamna kitu, kuwa yu kwa ndovu, hakuna kitu. Eliya akamwambia rudi mpaka mara saba. How to wait in silence, that is the point. Eliya akamwambia rudi mpaka mara saba. Akaenda akarudi mpaka mara saba. Biblia inasema ndipo macho yake akafunguliwa. Akamwambia nimeona kama kiganja cha mkono. Akamwambia ndio, kwenye kiganja hicho hicho cha mkono Mungu atainyeshea mvua nchi. Kusubiri kwenye ukimya. Na hapa ndipo tunaposema kuzitambua fursa na kuzitumia. Kila mahali pana fursa. Shida ya mtu ambaye anashindwa kuziona fursa ni kwa sababu hana nafasi ya kusubiri katika kimya. Una mahangaiko mno. Una mahangaiko mno, umeshafungua biashara 20, una madeni sako si vikoba mpaka vikoba vya kausha damu. Una makesi, una madeni mpaka songesha ulivyovuruga. Kwa nini hausubiri katika kutulia? Na Mungu ananisisitiza hicho. Una kielele cha Petro, wamekuja mpaka kaburini na Yohana hayupo, hayupo. Tuende zetu bwana, tusepe, tusepe, tusepe. Hao wakasepa. Lakini walifukuzwa. Lakini Mariamu akasubiri, akaona fursa kule kwenye kaburi, akaona kuna malaika wawili, mwanzo wa ishara. Wakamwambia sijui nini, wakazungumza na Mariamu. Akamwambia unalilia nini? Angalau ameona malaika. Akarudi mara ya pili tena akamuona Yesu. Pale pale kwenye bustani, pale pale kwenye kaburi ambako Petro na Yakobo wameondoka, Petro na Yohana wameondoka, ni hapo hapo Mariamu alipata kilichosababisha how to wait in silence. Unawezaje kusubiri au kungoja kwenye kimya? Na watu wakishaona mambo hayaendi vizuri, kila mtu ameshakata tamaa, umeshavurugwa, umeshaona haitaka itokee, umeshaona Mungu amekuacha. Na kuna mwingine anapigaga masimu, kuna wengine anatuma message kwenye simu zangu, mara nyingine hizi simu za maombi na kwenye simu zangu za kichungaji, mchungaji, Mungu yupo? He? Nikaona hii ngoma imevurugwa tena, haiamini tena kama Mungu yupo. Mungu yupo, mbona ameninyamazia kimya? Are you God, are you exist still now? Mungu wewe bado upo. Mungu sisi tunasema Mungu na ijulikane ya kwamba upo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova makofi ya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Piga tena, haleluya. Never doubt yourself. Simama, subiri pale mpaka itokee. Hata wengine si tu kwamba tu hatujapata mapito, tumekutana na masukosuko mingi, lakini roho ya Mariamu ya kusubiri pale mpaka yatokee yale ambayo Bwana amekusudia. Tukitoka hapo tunatoka na jambo moja, tumemuona Bwana. Ninakuombea ukamuone Bwana kwenye kazi ya mikono yako, ukamuone Bwana kwenye taaluma, ukamuone Bwana. Nilikuwa nahubiri juzi kwenye Morning Glory, rafiki yangu, na huyu dada ni rafiki yangu mpaka kesho. Kwenye simu yangu nimemsifu kwamba dada madigrii. Yaani yeye ana masters, mpaka anakutana naye alikuwa na masters 7.
Nikamuuliza kwa nini? Anaambia unajua niliambiwa hii ya human resource nitapata kazi haraka, nikasoma nikamaliza. Na ana kichwa. Akahamia nyingine sijui ya economic amesoma amemaliza. Akasoma masters nyingine sijui ya nini amemaliza. Ziko 7 na aliniambia sasa nilikuwa naenda tena kusoma nyingine angalau zifike 10 ili he? Una mawazo ya kutangatanga, amua kutuliza. Nilishawahi kuambia nikawaambia jamani, hakuna kitu kikubwa hapa duniani kama utulivu. Labda niwape mfano tu. Kuna mtu ambaye hana vidole kabisa, na mnaonaga kwenye mitandao ana miguu, lakini ile nguvu ya mikono anaiweka kwenye miguu, anaweka kalamu kwenye vidole gumba hapo, anaandika kwa handwriting nzuri kuliko mtu mwenye mikono. Ulishawahi kuona? Juzi wameonyesha mwingine hana mikono, lakini hana mikono, hana miguu, anaweza kuandika message na ana touch smartphone, anatuma SMS, anachat kwa kutumia ulimi. Kwa nini? Anakusanya nguvu yote mahali pamoja. Shida, mnajitawanya nguvu zenu mno. Unataka kuwa kila kitu. Tikise jirani yako, mchungaji anakuhakikishia mbele za Mungu kuna siku ya Bwana. Wapo vijana mlioko hapa, umekata tamaa, kuna siku ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Watu mmesengenywa, mmesemwa, kuna siku ya Bwana. Hata kama hakuna mhubiri, siku ya Bwana ikifika, Mungu atasema na wewe. My God, wako wapi watu wachache hapa ambao wananielewa sawa sawa? Yeye Mungu atatulipizia kisasi. Inua mkono wako, mpigie vigelegele na shangwe za Pasaka. Haleluya! Kuna siku ya Bwana kwenye maisha haya. Kuna siku za aibu, lakini kuna siku ya Bwana. Kwa nini tusubiri kwenye kimya? Kwa vile tuna siku ya Bwana. Simama kwa miguu yako. Kuore mfiri orue hauyanenyilanyi. Kuore mfiri orua, kuore mfiri osonu, kuore mfiri ondore, kuore mfiri ouvu, kuore mfiri oukiwa, indi kuore mfiri orua. Kuna siku ya Mungu. Kuna siku ya Bwana iliyoondoa aibu ya Mariamu, iliyoondoa sonona ya Mariamu aliyesutwa na wanawake. Wewe uliyesema umepata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, yuko wapi mtoto wako? Ameuawa mjini, katikati ya mji, amechanganywa na majangili. Mariamu yuko pale, lakini yule Mungu aliyeweka siku ya Bwana kwa Mariamu ataweka na siku ya Bwana kwenye maisha yako.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the home of positive vibes.